Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Leo tupo Kigamboni, ambapo huku tumekuja kuangalia kwa sababu watu wa Kigamboni nao wanasema wanahitaji kuona kwamba JL TV inawafikia na wanaongea ya kwao kutoka ndani ya mtima wao. Sasa leo ndio tupo tunazungumza na ndugu yangu hapo ofisini kwake kama unavyopaona, ambaye yeye ni mjasiriamali, yeye ni mbaranjuna, yeye ni mhangaikaji ambaye yeye hapa anakutana na vile vile ni mwanamuziki mpiga ala. Hili hatuja kuonyesha ila utaliona pia. Huyu bwana yeye ndo kazi yake, na yeye anahusiana sana, anawaambia watu kwamba mapenzi ni hapo. Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa tunaangalia mustakabali mzima wa mahusiano, uchumba na urafiki, na ndugu pia wanaopendana tunawaangalia, na wanaoishi katika mahali yoyote tunawaangalia pia. Ni mimi hapa Kaburinyo Fanya, the president of JL. Ukipenda niite mkongwe. Hili pia nafurahi sana. Sasa ninachotaka mimi kwako wewe kukuomba vile vile kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare katika kipindi chako hiki pendwa. Hii ni JL TV ndugu yangu, ambaye hapa sasa tunaangalia mustakabali mzima wa mahusiano na mapenzi vile vile. Wewe unavyohisi mpaka sasa hivi kwamba mapenzi mengi yanakufa, sababu ni nini?
Sababu kubwa ni tamaa. Tamaa ndo sababu kubwa inatokea ile mnakuwa mwingiliano wa mapenzi, mwanaume mmoja na mabinti labda watatu, binti mmoja ana wanaume wanne. Hiyo ndo sababu kubwa naamini. Tamaa ndo sababu kubwa kuliko zote. Ndugu yangu.
Sasa kama tamaa, ina maana unaanzisha mapenzi, tamaa inaanzia wapi? Kwa sababu mnapoanza kuanzisha mapenzi, mnakopo kila mtu ndo wewe chaguo lake na wewe ndo chaguo lako. Sasa mnavyokuja kusafiri, ama tamaa inaanzishwa sehemu gani?
Tamaa inaanzia pale ambapo kama ni binti au mtoto wa kiume anakuwa na mtu afu kuna vitu fulani alivitegemea kuvipata kwa mwenzie, anavikosa au anavipata kwa uchache, au anakuwa kashavizoea, anachukulia poa, anatafuta challenge nyingine.
Aha. Sasa je, unatamani wewe unasema wewe kwamba tuseme nini au tuambie nini hawa ndugu zetu ambao wote tunaishi sisi kwenye tamaa? Tuwaambieje kwamba kwa sababu sasa hivi dunia imeshachafuka, dunia iko katika mtiririko tofauti. Tuwaambie nini hawa watu wenye tamaa? Kwa sababu sasa hivi dunia iko kwenye mikono. Na tamaa ni unaweza ukachukua maradhi huku ukayapeleka huku na ya huku ukayapeleka huku. Wewe unafikiri tuwaambie nini hawa watu au kitu gani tufanye mali tushindane na hizi issue za tamaa?
Kwa sasa hivi yani kusema kitu cha kufanya haraka haraka ili swala liondoke itakuwa ni ngumu, kwa sababu vitu ambavyo wanavitamani ndio vinazidi kuwa vingi. Yaani huu utandawazi nini, kuna mambo ambayo wanayatazama labda kwenye simu zao, kwenye nini, ndio yanazidi kukolea. Kwa hiyo yanavyozidi kukolea mambo wanayoyatamani, na wenyewe matendo yao lazima yazidi kunani. Kwa hiyo swala la kusema kwa haraka haraka tu kwamba tufanye hivi ili swala life, inakuwa ngumu. Labda utandawazi na haya mambo ambao wanaamini kwao mazuri yaishe. Lakini asipoisha haya mambo yataendelea hivi hivi tu. Tena na zaidi yataongezeka zaidi na zaidi.
Sasa ina maana tuache kila mtu apotee anavyoweza kupotea mwenyewe, ataenda kujihakiki mbele akifika huko.
Wanaotakiwa kusema waseme kwamba waseme kwamba inatakiwa iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Lakini kwa mimi kama mimi ninavyoona, hata kwenye hayo hizo hizo vitu wanavyoangalia hayo mambo yanayowapoteza, kuna mambo mengine ya kujifunza mule mule. Sasa kama mtu ya kujifunza angalia na angalia yanayompoteza, sasa mimi namwambia nini?
Okay, jina unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Ndio.
Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa ndio mwisho kabisa wa kipindi chetu. Mimi na ndugu yangu tuko tunaongea katika maneno mawili matatu na tumesikia yote, na wewe ulikuwa unafuatilia A to Z kwamba mapenzi si kwamba tuishi tu kwa sababu wewe unaishi huko na mimi niishi huko, hilo haliwezekani. Sasa leo tumefikia mwisho, tukutane kwenye kipindi kingine, ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare, ili mradi tukutane Valentine Day. Asanteni sana.